Kwa mamlaka niliyokabidhiwa, ninatangaza mkusanyiko huu kuwa ni mahafali ya 14 ya Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam. Karibuni.
Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, wengi tunafahamu kwamba tukio hili linafanyika kipindi ambacho sio tu Tanzania lakini nchi nyingi ulimwenguni ziko hali ya kupambana na gonjwa hili la corona. Kwa hiyo, kwa kuhusiana na ugonjwa huu, rais wetu anajitahidi kadri iwezekanavyo kuchukua hatua mbalimbali, maelekezo, maagizo ya kufuata ili angalau kupunguza makali ya hili gonjwa. Kwa hilo tunampongeza sana, ningependa mumpigie makofi makubwa sana rais wetu.
Hongereni sana wahitimu wetu. Aidha, wahitimu hawa wanafahamu kuwa ingawa wao ndio waliokaa darasani, kwenda maktaba na kufanya utafiti, mafanikio yao yametokana na michango ya wadau wengi ikiwa ni pamoja na serikali, familia, asasi na watu mbalimbali. Mathalani, wanafamilia, ndugu, jamaa na marafiki walitoa michango muhimu ikiwemo malezi, miongozo na kuwatia moyo katika kipindi chote cha masomo yao. Tunawashukuru sana wadau wetu. Vile vile mafanikio tunayosherehekea leo yamechangiwa na wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam walioshiriki katika uendeshaji wa programu mbalimbali zilizowalea wahitimu hawa kitaaluma. Juhudi na maarifa na kujitoa kwa wanataaluma wa fani mbalimbali na wafanyakazi wote zimekuwa na mchango mkubwa wa kuwafanya wahitimu hawa kuwa hapa asubuhi hii. Kwa niaba ya jumuiya ya chuo, chini ya uongozi wako mkuu wa chuo, natoa shukrani kwa viongozi, wanataaluma na wafanyakazi wote kwa kutimiza wajibu wao ili kuhakikisha kuwa wahitimu wetu wanafikia viwango stahiki vya kitaaluma. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, ninayo heshima kuijulisha hadhira hii na Watanzania kwa ujumla kuwa katika mahafali haya 14 ya Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam yanayofanyika leo tarehe 28 Novemba 2021, wanafunzi wapatao 1556 watahitimu na kutunukiwa digrii na shahada mbalimbali. Wahitimu hawa ni kutoka katika kitivo cha insia na sayansi za jamii, kitivo cha elimu na kitivo cha sayansi. Mchanganuo wa wahitimu wa mahafali haya yataletwa hapa na rasi wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam, yani Profesa Stephen Oswald Maruka hivi punde. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, sasa naomba kutoa nasaha kwa wahitimu wetu wa mahafali haya. Ndugu wahitimu, kwanza kabisa kwa niaba ya jumuiya ya chuo narudia kutoa pongezi zetu kwenu. Tunapongeza kwa kutimiza vigezo stahiki vya kutunukiwa digrii katika fani na ngazi mbalimbali za uhitimu. Kufika kwenu katika hatua hii kunadhihirisha kuwa mlizingatia misingi ya taaluma na mlifanya kazi kwa juhudi na maarifa mkijinyima. Mlikumbana na changamoto nyingi, lakini mlipambana nazo bila kukata tamaa na hatimaye kuvuka. Hongereni sana. Kumbukeni kuwa mna wajibu kwa chuo chenu kilichoandaa, familia zenu na taifa lenu. Tunaamini tumeweza kuandaa vya kutosha kwa ajili ya kujumuika na jamii ya Watanzania katika kutafuta maendeleo, na zaidi ya yote tumewapatia maarifa ya kutumia katika kuleta na kuendeleza mabadiliko nchini na duniani. Tumieni elimu yenu kama ushawishi kwa watu wote ili muwe chachu ya mabadiliko katika jamii yetu. Kumbukeni kuwa elimu na maarifa mliyoyapata ni mali ya umma, na elimu na maarifa haiwezi kuwa chachu ya mabadiliko yaliyokusudiwa kama haitatumika katika kutatua matatizo ya jamii. Kila mmoja wenu ana jambo la kufanya katika kubadilisha maisha ya jamii inayomzunguka. Kwa kufanya hivyo, mtajenga kujiamini, ujuzi na mchango wenu utatambuliwa na kuinufaisha jamii. Kwa wale mnaorudi kwenye vituo vyenu vya kazi, ni matarajio yetu kuwa mtaongeza tija katika majukumu yenu ya kila siku. Na wasihi sana, pamoja na mambo mengine muhimu, msisahau kuwa wazalendo kwa nchi yenu, yani Tanzania.
Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mahafali haya ya 14 ni hatua kubwa ya maendeleo ya taaluma sio tu kwa chuo bali kwa nchi nzima.
Kwa mara ya 14 chuo kinafanikiwa kutoa mchango wake wa moja kwa moja katika maendeleo ya taifa letu. Kama mjuavyo, chuo kinafanya kazi kuu tatu ambazo ni kufundisha, kufanya utafiti na kutoa huduma kwa jamii. Hivyo mahafali haya ni udhihirisho wa chuo kufanikiwa kutimiza moja ya jukumu lake la msingi ambalo ni ufundishaji. Mahafali ni udhihirisho kuwa matokeo ya tafiti mbalimbali zilizofanywa na wanataaluma wa chuo yanarudishwa kwa jamii, kwani tafiti ndizo zilizotumika katika ufundishaji na ujifunzaji wa wahitimu wetu wa leo. Hivyo mahafali haya ni jambo la kujivunia kwetu kama chuo na ni kipimo cha kuangalia nyuma na kujipongeza kwa kazi kubwa tuliyoifanya kwa vijana hawa kwa muda wa miaka mitatu na kwa wale wa shahada za uzamili kwa muda wa miaka miwili. Kwa niaba ya wanataaluma na watumishi wote wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam, ninapenda kutumia fursa hii kupokea pongezi zote mlizotupatia kwa kufanikisha ufundishaji na ujifunzaji wa wanafunzi hawa ambao leo tunawahudhurisha kwenu. Ninawaahidi kuwa tutaendelea kutimiza majukumu yetu kuhakikisha kuwa chuo kinatoa wahitimu bora wanaokubalika katika soko la ajira na kuchangia maendeleo ya taifa, hasa katika kipindi hiki ambacho taifa letu limeingia kwenye uchumi wa kati. Mbali ya hilo, wahitimu wamepikwa kwa maarifa ya darasani na ya kijamii pia. Hivyo tunategemea tutakuwa na wahitimu na watumishi wenye kada ya utawala wa umma na walimu wenye maadili na wanaokubalika kwenye jamii, ambao pia ni wazalendo na pia ni waadilifu. Hivyo tunawarudisha kwenu ili nao waweze kuchangia katika maendeleo ya jamii zetu. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa kawaida mahafali kama haya huwa tunayatumia kuijulisha jamii mafanikio tuliyoyapata tangu tulipokutana hapa mwaka uliopita. Hivyo napenda kusema kuwa kwa ujumla chuo kimepata mafanikio makubwa kama yalivyoelezwa na mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia na mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam. Hotuba kama hii haiwezi kuyafafanua yote ambayo tumeweza kuyafanya katika kipindi hiki kutokana na ufinyu wa muda. Hata hivyo, ninaomba kuyataja machache na kutambua mchango wa wale ambao wamefanikisha mafanikio hayo. Kwanza ni kuwezesha kusomesha idadi kubwa ya wafanyakazi, wanataaluma na waendeshaji. Chuo kimekuwa kikiwekeza zaidi katika usomeshaji wa wafanyakazi wake ili kuhakikisha kuwa wanafikia viwango vya elimu vinavyokubalika. Katika mwaka wa fedha 2020-2021 chuo kilitenga jumla ya shilingi milioni 413 kwa ajili ya mafunzo ya watumishi wetu, ikiwa shilingi milioni 113 kwa ajili ya mafunzo ya muda mfupi na shilingi milioni 300 kwa ajili ya mafunzo ya muda mrefu. Ugharimiaji huu wa mafunzo kwa watumishi una faida kubwa sana kwa chuo, kwani pindi wanaporejea kutoka masomoni, wafanyakazi hawa ukisaidia sana chuo kuboresha utendaji wake na kupunguza changamoto ya matumizi ya waadhiri wa muda ambao ukigharimu chuo kiasi kikubwa cha fedha. Kwa mfano, katika mwaka 2020-2021 wafanyakazi wa taaluma na waendeshaji wapatao 13 wamerejea kutoka masomoni ndani na nje ya nchi, na kati ya wafanyakazi hao tulikuwa na wafanyakazi 9, wanataaluma 9 ambao wamerejea wakiwa na shahada za PhD, yani Doctor of Philosophy. Kwa idadi hii sasa chuo chetu kina wanataaluma wenye digrii ya udaktari wa falsafa 102. Kati ya hao wanawake ni 37 na wanaume ni 65. Tunaomba tujipongeze tu. Mafanikio mengine ambayo ni muhimu kuyataja hapa ni kuongezeka kwa idadi ya programu kama zilivyosemwa na mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam.
Halo, ila muongeze wanawake.
Tumelipokea hilo Mheshimiwa Mkuu wa Chuo.
Nisikie? Ila muongeze wanawake wenye PhD. Si mnafanya uchoyo kuwasomesha?
Tumepokea maagizo Mheshimiwa Mkuu wa Chuo.
Programu hizi zimeshaelezwa na mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa chuo. Tumeongeza bachelor degree 1 na masters degree 2 ambazo sitapenda kuzirudia kuzisema. Mafanikio mengine ni uboreshaji wa miundombinu ya ufundishaji na ujifunzaji. Kama ilivyofafanuliwa katika hotuba ya mwenyekiti wa bodi, chuo kimeendelea kuboresha miundombinu kwa ajili ya ufundishaji. Miongoni mwa maboresho haya ni pamoja na ukarabati wa majengo takribani yote ya chuo kama ilivyoelekezwa katika mahafali ya 13. Tulisema kwamba tulipewa pesa na serikali milioni 950 ambazo tumezitumia katika kufanya ukarabati mkubwa, na tuliongeza shilingi milioni 200 kutoka kwenye mapato yetu ya ndani. Kwa hiyo pesa hizi zimetusaidia kufanya ukarabati mkubwa kwa sababu majengo yetu mengi kianzia kule tuliko shule ya msingi na sekondari ni yale ambayo tuliarithi kutoka wakati ule kilikuwa chuo cha ualimu cha Ng'ombe. Lakini kutokana na fedha hii tumefanya ukarabati mkubwa ambao haujawahi kufanyika kwenye chuo chetu, na kwa kweli majengo yale sasa yanapendeza, na hata madarasa yetu pia tumeyafanyia ukarabati mkubwa. Mabweni ya wanafunzi tumeyafanyia ukarabati mkubwa sana katika kipindi hiki, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, zaidi ya mafanikio haya, chuo kimeendelea kupata mafanikio makubwa katika tafiti zinazofanywa na wanataaluma wa chuo na utoaji wa huduma kwa jamii. Ili kuchangiza shughuli za tafiti na pia kuwajengea uwezo wanataaluma, chuo kimetenga fedha shilingi milioni 300 kama ilivyoelezwa na mwenyekiti wetu wa bodi, ambazo zitatumika kwa ajili ya shughuli za utafiti na ubunifu katika mwaka huu wa fedha 2021-2022. Na hii pia imesaidia sana kuimarisha shughuli za kitafiti na hata kuimarisha jarida letu la chuo ambalo linaitwa Journal of Education, Humanities and Sciences, ambalo sasa linakubalika sana kimataifa na lilipata hadhi ya kimataifa kuanzia mwaka 2017 na linaendelea kuchapishwa na kupendwa na wanataaluma mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mafanikio mengine ni kuendelea kuimarika kwa mfuko wa kusaidia kuwasomesha wanafunzi wanaotoka katika mazingira magumu na kushindwa kulipa gharama za masomo yao. Hadi sasa mfuko huu umesaidia kusomesha wanafunzi wapatao 12. Kama sio mfuko huu wasingeweza kupata elimu ya juu ambayo ni zana muhimu katika ukombozi wao wa kiuchumi na kijamii. Naomba nitumie fursa hii ni kutambua na kutoa shukurani kubwa kwa Benki ya Taifa ya Biashara, yani NBC, kwa namna ya kipekee kabisa kwa kuendelea kutoa fedha za kufadhili wanafunzi 26 ambao wanagharimiwa kwenye mfuko huu. Tunaomba tuwapongeze Benki ya NBC. Ninatoa wito kwa mashirika mengine, taasisi mbalimbali na watu binafsi kuendelea kujitokeza kuwasaidia wanafunzi hawa ili waweze kutimiza ndoto zao za kielimu. Wito huu unatokana na ukweli kuwa wanafunzi ambao wana uhitaji ni wengi kuliko uwezo wa mfuko kuweza kuwasaidia. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kama wasemavyo wahenga, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Hivyo katika kipindi hiki chuo kimekuwa kikikabiliwa na changamoto mbalimbali. Baadhi ya changamoto hizo zimetajwa katika hotuba mbalimbali ambazo zimetolewa na mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia na mwenyekiti wa bodi ya usimamizi. Changamoto kubwa ambayo tunaipata kwenye chuo chetu ni gharama kubwa ya usomeshaji wa wanataaluma ili wafikie kiwango cha digrii ya falsafa, yani Doctor of Philosophy, ambacho ndicho kiwango hasa kinachotakiwa kwa kuwa mwanataaluma. Ili kukabiliana na changamoto hii, chuo kimeendelea na utaratibu wake wa kusomesha wafanyakazi kwa kutumia vyanzo vya ndani na kutumia fedha za ufadhili, lakini pia kupata fedha kutoka serikalini. Lakini pia napenda nitumie fursa hii kuijulisha hadhira hii kuwa tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumepata fedha kupitia mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi, Higher Education for Economic Transformation, ambayo utaenda kutatua changamoto kubwa sana ya kusomesha wanataaluma. Na Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, naomba nikuhakikishie tutaweka kipaumbele kikubwa kusomesha wanataaluma wanawake kama ulivyotuagiza.
Safi.
Changamoto nyingine ni uhaba wa vyumba vya kufundishia na kujifunzia, maktaba ya TEHAMA zenye vifaa vyote muhimu na ofisi za watumishi. Na pia changamoto hii itatatuliwa kwa kiasi kikubwa na mradi huu wa HEET, kwa sababu kama alivyosema mwenyekiti wa bodi, tunategemea kujenga majengo makubwa mawili, jengo la Insia ambalo litakuwa na ghorofa 6 na jengo la uzamili ambalo nalo litakuwa na ghorofa 6. Kwa hiyo changamoto hii ya uhaba wa vyumba vya walimu, ofisi za walimu na pia maktaba ya TEHAMA nao utaenda kutatuliwa katika mradi huu wa HEET ambao unategemewa kuanza hivi karibuni. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, changamoto nyingine ni uhaba wa mabweni kwa wanafunzi wetu, hususan wanafunzi wa digrii za awali, ambapo chuo katika kampasi hii ya Chang'ombe kina jumla ya nafasi 328 tu za mabweni kwa wanafunzi. Hata hivyo, tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia mabweni yaliyoko Mtoni, ambayo maeneo ya Vikunai, yenye nafasi za kuweza kuwalaza wanafunzi 700. Mabweni haya yalikuwa ni majengo ya NSSF ambayo yalitolewa na serikali kwa ajili ya vyuo vikuu vilivyoko Dar es Salaam, hususani katika manispaa ya Temeke. Pamoja na msaada huu, bado upungufu ni mkubwa ikizingatia kwamba chuo kina takriban ya wanafunzi 6,000. Ili kukabiliana na changamoto hii, chuo kimeendelea na jitihada za kutafuta fedha ili kujenga hosteli zenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 2,000 kama ilivyoainishwa kwenye mpango kabambe wa matumizi ya ardhi, yani College Master Plan. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, baada ya kuzungumzia mafanikio, changamoto na namna chuo kinavyojitahidi kuzitatua, naomba sasa nizungumzie mahafali haya ya 14 ya Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam. Katika mahafali haya ya 14, jumla ya wahitimu 1521 watatunukiwa digrii za awali katika fani mbalimbali na wahitimu 44 watatunukiwa stashahada ya uzamili na digrii za umahiri. Kwa mchanganuo tu unaweza kuona kwamba huko kwenye jedwali kwenye hotuba yangu, lakini jumla ya wahitimu wote ni 1565, wanawake wakiwa ni 690 na wanaume ni 875. Kwa hiyo wanawake ni asilimia 41.4. Kwa hiyo tunaelekea kwenye 50 kwa 50 muda si mrefu, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo.
Safi.
Kutokana na mahafali haya ya 14, chuo kinakuwa kimetimiza jumla ya wahitimu 16,330 waliobobea katika fani mbalimbali tangu kuanzishwa kwake mwaka 2005. Ni wazi kwamba wahitimu hawa wamekuwa na mchango mkubwa katika sekta ya elimu na katika kuzisaidia jamii zetu na serikali kwa ujumla kufikia malengo yake. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, naomba nihitimishe hotuba yangu kwa kuungana na wenzangu waliotangulia kutoa hotuba hapa leo kuwapa wosia wahitimu wetu wa mwaka 2021. Wahitimu wetu wa leo mtapata fursa ya kutunukiwa shahada za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni Watanzania wachache sana kuipata fursa hii. Hongereni sana kwa kuwa miongoni mwa waliobahatika. Elimu ya chuo kikuu inapaswa inufaishe jamii kwa ujumla. Mwasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere miaka kama 40 iliyopita aliwahi kusema, na ninapenda kunukuu, "Wale waliopata upendeleo huu wana jukumu la kulipa fadhila hii ambayo wanajamii wengine wametoa. Ni sawa na mtu aliyepewa chakula chote kilichopatikana kwenye kijiji chenye njaa ili apate nguvu za kwenda kijiji cha mbali ili arejee na chakula. Kama akila chakula chote na kushindwa kurejea, huyu ni msaliti. Vivyo hivyo, ikiwa vijana wanaume na wanawake waliopata elimu wakawa na dalili za ubwana na kushindwa kutumia maarifa yao kusaidia maendeleo ya nchi hii, watakuwa wameusaliti muungano wetu." Mwisho wa kunukuu. Leo hapa mtahapa kiapo cha maadili.
Kiapo cha uzalendo na kiapo cha uwajibikaji. Ninawaasa kukitimiza kiapo chenu kwa vitendo na mwenendo bora katika dhana ya kazi iendelee. Ni matumaini yangu kuwa mtaendelea kuwa mabalozi wazuri wa chuo chetu kokote mtakapokuwa. Nawatakia kila lenye heri katika mafanikio katika maisha na kazi na za kuwatumikia Watanzania. Ninahitimisha hotuba yangu kwa kuwakaribisha nyote mtakaopenda kuendelea na masomo ya umahiri kuja kujiunga nasi katika kozi mbalimbali. Kama nilivyosema hapo awali, chuo kimeendelea kuongeza programu za umahiri na uzamili ili kukidhi mahitaji ya watu wenye nia ya kuongeza maarifa katika fani mbalimbali.